Mwandaaji ni Ukombozi wa Kifikra. Msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Sasa Dossa akiwa na Mwalimu Nyerere ndio walioasisi wazo la kuanzisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere alimwambia Dossa, "Dossa, tukipata uhuru wetu hapa lazima tujenge chuo kikuu." Na kweli baada ya uhuru wazo hilo lilifanyiwa kazi na chuo kikuu kikajengwa kwenye kiwanja cha John Rupia alichokitoa kwa TANU. Kwa hiyo pale kilipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kile kilikuwa ni kiwanja cha John Rupia. Mwaka 1955 TANU ilimtuma Mwalimu Nyerere kupeleka ujumbe wa kudai uhuru wa Tanganyika huko Umoja wa Mataifa. Dossa Aziz Ali Dossa Kidonyo ndiye mtu aliyemnunulia Mwalimu Nyerere suti za kuvaa Umoja wa Mataifa. Mwalimu Nyerere aliporejea nchini kutoka Umoja wa Mataifa alikokwenda kudai uhuru wa Tanganyika, alikuta umati mkubwa wa wananchi unamsubiri uwanja wa ndege. Haikuwezekana kwake kutoka nje ya uwanja kwa jinsi umati wa watu ulivyojazana kumlaki. Walinzi wa kikoloni walimruhusu Dossa Aziz Ali aingize gari yake hadi chini ya mlango wa ndege. Ndipo Nyerere akashuka na kupokelewa na swahiba wake Dossa, na akaingia ndani ya gari la Dossa na kumtoa uwanjani. Dossa Aziz Ali ndiye aliyejitolea kumlipa mshahara Mwalimu Nyerere wa kila mwisho wa mwezi hadi Tanganyika ilipopata uhuru wake. Alianza kumlipa mshahara kuanzia 1955 hadi 1960 baada ya Father Walesh, mkuu wa shule ya Saint Francis, kwa sasa Pugu Sekondari, alipokuwa akifanya kazi Mwalimu Nyerere kama mwalimu, kumwambia achague moja kati ya siasa na ualimu, ambapo Nyerere alichagua siasa, hivyo mshahara wake ukasitishwa. Kwa hiyo ulipositishwa, Dossa akawa anamlipa Mwalimu Nyerere mshahara kwa kila mwezi kuanzia mwaka 1955 mpaka mwaka 1960. Pamoja na hayo yote, uliibuka mgogoro kati ya Dossa na Mwalimu Nyerere, pamoja na urafiki waliokuwa nao na Dossa kujitoa kwenye chama baada ya uhuru tu. Urafiki wao uliodumu kipindi chote cha kudai uhuru wa Tanganyika kati ya Dossa na Nyerere baada ya uhuru, yaani urafiki wao ulianza kufifia mwaka 1962 pale Mwalimu Nyerere aliposhauri baraza la wazee wa TANU, ambalo wajumbe wake wengi walikuwa Waislamu wenye asili ya nchi tofauti tofauti, liongozwe na Waislamu wa Afrika tu na wengine wote wasiokuwa wa Afrika. Kauli hiyo baraza likahisi Nyerere alikuwa akihujumu Uislamu, jambo ambalo liliibua mgogoro mkubwa wa kidini kati ya Waislamu na serikali na kupelekea halmashauri kuu ya TANU kuvunja baraza la wazee wa TANU wa kile kilichodai kuchanganya dini na siasa. Kufuatia uamuzi huo, Nyerere taratibu alianza kuwahama marafiki na washirika wake wa siku za awali, akaanza kujenga nguvu mpya kutoka kwa wasio Waislamu kwa hofu ya kuwa akiwa karibu na waasisi wa TANU ambao wengi wao walikuwa Waislamu, akiwemo Mzee Dossa Aziz Ali, Mwinyi Tambwe, Idi Faiz Mafongo, Sheikh Hassan bin Amil, Sheikh Abdalla Idi Chaurembo, Sheikh Suleimani Takadil, Ibrahim Hamis Abdul Wahid Sykes, Ali Sykes na wengineo, kungeweza kuhatarisha amani na ustawi wa taifa changa la Tanganyika huru. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufutika kwa historia ya wazalendo wengi waliojitolea maisha yao, pesa zao na mali zao kuupigania uhuru wa Tanganyika, ambao wengi wao walikuwa Waislamu, katika kudhihirisha kuwa urafiki wao ulikuwa umekufa. Kati ya Mwalimu Nyerere na Dossa Aziz tarehe 29 Aprili mwaka 1985, Mwalimu Nyerere alipokuwa anang'atuka na kuwa baba wa taifa, alitoa medali 3979 kuwatambua mashujaa waliopigania uhuru wa Tanganyika. Kati yao ni Shehe Abdalla Idi Chaurembo peke yake ndiye aliyepewa heshima hiyo, huku Dossa Aziz Ali na rafiki yake akina Abduli Wahidi Sykes hawakupata kitu. Lakini baadaye Mwalimu Nyerere alistuka na kumuita Dossa faragha Ikulu, kumtambua kama miongoni mwa mashujaa wa ukombozi wa nchi hii.
Dunia ni mapito bwana. Waswahili husema dunia haikuwa sawa, haiko sawa na haitokuja kuwa sawa. Dossa, mtu aliyekuwa na mali katika miaka 1950, baadaye aliishi katika hali ya ufukara baada ya uhuru wa Tanganyika. Aliishi maisha ya upweke kwenye nyumba ya udongo kijijini kwao Mlandizi. Hali hii ya ufukara ilitaka kumkosesha kuhudhuria mkutano mkuu wa CCM mwaka 1987 pale Kizota, Dodoma, ambapo waasisi wote watano walialikwa. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa nguo na viatu vya kuvaa. Katika hadhara kama hiyo, rafiki yake wa zamani Ali Sykes ndiye aliyemnunulia nguo na viatu vya kumwezesha kwenda Dodoma baada ya usumbufu wa miaka mingi ya mateso na maisha ya ufukara aliyopitia akiwa Mlandizi. Hatimaye ilipofika tarehe 10 mwezi Machi mwaka 1998, Dossa Azizi Ali alifariki dunia katika hali ya ufukara wa kutisha akiwa na umri wa takribani miaka 78 kwa maradhi ya uzee huko Mlandizi Kibaha, huku akiiacha Tanganyika na sasa Tanzania ikiwa huru na yenye amani kupitia mchango wake wa hali na mali. Ama hakika maisha ni safari ndefu, lakini pia maisha ni fumbo la imani, maisha ni mtihani, maisha ni ahadi na maisha ni mipango, maana kuna kuchagua. Mzee Dossa alishiriki safari ndefu ya ukombozi wa Tanganyika, akafumbua fumbo la utumwa wa Tanganyika kwa kushiriki harakati za kudai uhuru, akafanikiwa, akafanya mtihani wa kujitoa sadaka kwa hali na mali kuhakikisha uhuru unapatikana, akafaulu. Aliahidi kutokata tamaa katika kudai uhuru wa Tanganyika, akashinda na akachagua kuwa mzalendo wa nchi yake kwa kutoa mali zake kwa faida ya nchi na Watanganyika kwa ujumla. Ikawa hivyo. Leo hii hatunaye tena kimwili, lakini matendo yake yanazungumza na yanatukumbusha kuwa tulisahau na tumesahau kumpa mwisho mwema shujaa huyu wa harakati za ukombozi wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere mwenyewe siku ya Jumapili tarehe 19 Aprili 1998 katika hatima ya marehemu nyumbani kwa Dossa pale Mlandizi, wakati Nyerere aliposimama kusema machache katika hadhara ile kuhusu uhusiano wake na Dossa na mchango mkubwa marehemu Dossa Aziz katika kuleta uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alisema, ninamnukuu, hata siku moja Dossa hakupata kumwomba kazi au kuonyesha dalili za kutaka ukubwa. Mwalimu Nyerere aliposema maneno hayo, ghafla alibubujikwa na machozi na waliokuwepo nao walilia kwa huzuni. Subira aliyokuwa nayo Dossa ndiyo sababu kubwa iliyomfanya astahimili dhiki kwa miaka yake ya mwisho ya uhai wake na afya akiwa mtu maskini na fukara, licha ya kutoa mchango mkubwa kwa taifa. Dossa Azizi Ali alifia katika hospitali ya Tumbi iliyopo Kibaha mkoani Pwani na kuzikwa Mtoni Mbagala kwa baba yake mzee Azizi Ali Dossa Kidonyo, almaarufu kwa sasa hujulikana Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa wale wanaotoka mikoani kwenda Dar es Salaam, unapoupandisha mlima wa Mlandizi, kabla hujaumaliza ukiangalia upande wa kushoto utaiona nyumba imejitenga iko peke yake. Nadhani mshawahi kuiona, ila mlikuwa hamjui ni ya nani na nyumba hiyo ina umuhimu gani kwa taifa. Basi nyumba hiyo ni ya shujaa mmoja aliyejitolea kila kitu ili Tanganyika ipate uhuru, na sasa iko huru, naye si mwingine ni Dossa Azizi Ali Dossa Kidonyo. Nyumba hii ilijengwa na wanajeshi mwanzoni mwa miaka 1970 na ndiyo nyumba ya kwanza Mlandizi kuwa na madirisha ya vioo, lakini pia ndiyo nyumba ya kwanza Mlandizi kuwa na umeme na maji. Kipindi cha miaka 1980 watoto walikuwa wanaenda kila ikifika saa 12 jioni katika nyumba hiyo na kusubiri muda wa taa kuwashwa. Kulikuwa na taa moja ya nje inaangalia barabara. Basi ikifika muda wa kuwasha, watoto wanasema zima, basi wanazima ile taa, na wakisema washa, basi wanawasha. Nyumba hiyo ilikuwa kivutio sana maeneo ya Mlandizi Kibaha mkoani Pwani. Msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Mwandaaji wa makala hii ni Ukombozi wa Kifikra.